Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi kuna mgao wa umeme ambao uko kila mkoa na una sababu za msingi za kuwepo, lakini mkoa wa Songwe tunaonewa mno. Yaani umeme unakatika karibu kila siku, kwa sababu hatuna watu tu wa kuwatetea huko, lakini tulikuwa na vijana wetu wa TANESCO wapi umeme tulikuwa tunapata taratibu. Hivi hapa ni kwa sababu upo tu ndio umeme hujakatika. Sisi yaani kesho ukiondoka Jumatatu tuko gizani. Sisi tunaomba ubaki Mheshimiwa Waziri, angalau tuenjoy. Mimi kwetu Isasa kule shida. Yaani ukitoka tu mimi natakuwa Kawambale. Songwe!
Mheshimiwa Mbunge, ndio kusikia. Umeme. Mheshimiwa Mwenye umeme usafiri kwa kweli. Meneja TANESCO uko hapa, njoo hapa waambie utaratibu wa umeme ukoje. Kwa nini umewasha baada ya mimi kuja, na kwa nini uzime mimi nikiondoka? Panda kwenye gari, waambie kwa nini umeme unakatika katika moto.
Inagawa maeneo kutokana na mahitaji yake. Kwa hiyo kuna laini zimegawanywa, kwa hiyo kuna wakati zinapata, kuna masaa fulani pia ya wanakosa. Lakini kwa sasa shirika la umeme hali inaendelea kuboreka kwa maana ya kwamba ule umeme ambao unapunguzwa umepungua. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba hali itaboreka na hata ukiondoka umeme hautakatika hivyo. Kutakuwa, kwa sababu hali bado inaendelea kuboreka na mabwawa yetu yanaendelea kupata mvua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatumaini hali itaendelea kuboreka, hata ukiondoka hali haitakuwa mbaya. Naomba kuwasilisha.
Zungumza kwenye eneo lenu, kuwe na ratiba inayosomeka na inajulikana, ili wananchi wajue ni muda gani wafanye nini kwa ajili ya nini, badala ya kuwa mtu anajua utakuwepo lakini anakata inatoweka. Lakini mnatupa lawama viongozi. Yaani wewe meneja TANESCO umesikia mheshimiwa mbunge na wananchi, kumbe umeleta umeme juzi uliposikia mimi nakuja. Ndivyo hivyo, ungetoa ratiba wasingesema haya. Kwa kuanzia sasa simamia ratiba yenu na mwajulishe wananchi. Sasa hivi hatuna shida, tuna redio loko, tuna OTV online, lakini pia kuna mfumo wa mawasiliano wa WhatsApp, Instagram. Tunakuwa katika umeme kwa siku tatu umeme ili tukajipange, tusije tukaunguza mafriji ya watu, tukaunguza redio za watu, tukaunguza majiko ya watu, tukaunguza nyumba za watu. Lazima tujitoe huko. Sawa meneja? Haya.